Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru Mungu sana, ametujalia tumepata neema ya kuwa na siku nyingine, tumepata neema ya kuwa na wakati mwingine wa mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni, na ratiba yetu haijabadilika. Kinachofanyika mara zote ni kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu ni mwema. Tumekuwa na siku tatu na ni siku ambazo tunaingia kwenye maombi rasmi kabisa, maombi yenye nguvu kuhakikisha tunajidisconnect ama tunakuwa disconnected kwenye yale mazingira ya nguvu za giza, mazingira ya uharibifu. Watu wengi wamekuwa wakitembea katika roho za uharibifu, wanatembea katika roho za laana, wanatembea katika roho za kutofanikiwa, roho za magonjwa, roho za shida, roho za madeni, roho nyingi ambazo adui amekuwa akizitengeneza za magonjwa, na wengi wamekuwa wakipita katika hiyo njia. Na nilijaribu kueleza na nitazidi kueleza kwamba hizi connection mara nyingi zimetengenezwa either na mfumo wa maisha yetu, vile ambavyo tumeamua kuishi, tunajikuta tunatengeneza connection na nguvu za adui, lakini pia sometimes tumezaliwa katika mazingira ambayo tumekutana na hizi connection. Mfano tu halisi tumesoma katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, namna ambavyo baba zetu walitenda dhambi, walitenda maovu, lakini athari tunazipata sisi, changamoto tunazipata sisi. Manake hatukutumia effort yoyote kutengeneza hii shida, lakini tumezaliwa tumekutana na hiyo shida kwenye familia. You understand? Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Leo ni siku yetu pia ya pili ambayo tunaendelea na ratiba ya maombi. Usiku saa 5 tunakutana madhabahuni, na kesho itakuwa ni siku ya tatu ambayo tutaingia pia kwenye ratiba ya mfungo wa masaa 24. So hakikisha haukosi kabisa kabisa, mtu wa Mungu. Jana tuliomba kwa habari ya watu ambao walisahaulika. Kuna roho ya kusahaulika kabisa kabisa. Sometimes kuna watu wanakuahidi vitu, lakini kuna hali ya ahadi kupeperushwa na upepo, unasahaulika, unakuwa ni nonsense, unakuwa ni useless, unakuwa ni mtu wa kawaida sana, pamoja na kwamba mara ya kwanza mtu alikuona una thamani sana. Wakati mwingine hata kwenye maeneo ya mahusiano mtu anakujali sana na kuona wewe ni mke bora, wewe ni mume bora, ama wewe ni binti ama ni kijana ambaye una deserve kabisa kuingia naye kwenye mahusiano, lakini unashangaa ndani ya muda mfupi kila kitu kimebadilika. Kila kitu kimebadilika. Manake kuna roho ya kusahaulika. Ile thamani ilikuwa inaonekana ndani yako haionekani tena kwa yule mtu. Ule ubora uliokuwa unaonekana ndani yako hauonekani tena kwa yule mtu. Manake anakuchukulia wewe ni kama watu wengine, wewe ni wa kawaida. Nobody cares about you. Nobody cares. Nani anakujali? Hakuna anayekujali, hakuna anayekuzingatia. Jana tuligo deeper katika hili eneo, lakini leo Roho Mtakatifu ametupa nafasi nyingine. Zingatia sana, mtu wa Mungu. Zingatia sana maelekezo yanapokuja madhabahuni, zingatia. Anayetakiwa kupata msaada sio Roho Mtakatifu, ni wewe. Roho Mtakatifu ndo anaziona kesho zetu, na ndo maana anatengeneza hizi ratiba za ibada, ratiba za maombi, ili tuingie na tuhakikishe kabisa tunaomba ili tuweze kupata tunachotakiwa kukipata. Unaelewa? Leo tunazungumza kwa habari ya roho ya aibu. Aibu, aibu. Watu wengi sana wamevikwa vazi la aibu. Maisha yako ni aibu. Yaani sijui nizungumze nini, lakini vitu ambavyo unakutana navyo vinatengeneza aibu kwenye maisha yako. Ndoa ambayo uko nayo imekutengenezea aibu kwenye maisha yako. Mahusiano ulionayo, ugonjwa ulionao umekutengenezea aibu. Ukikumbuka tulisoma kitabu cha Mwanzo, na natamani nikusomee pia tena. Nisome na wewe kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22, yale maombi ya Raheli. Raheli alivyokuwa akimwomba Mungu kwa habari ya kupata uzao tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo alikuwa anatafutwa Yusufu. Kitabu cha Mwanzo 30:22, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Mungu ameondoa aibu yangu. Maana yake ni kwamba aibu ya Raheli kutokupata Yusufu ama kutokupata mtoto ilikuwa ni aibu kwenye maisha yake. Aibu ya Raheli ilikuwa ni kutokupata mtoto, alikuwa na changamoto, na hii ni kitu ambayo inakuta watu wengi sana. Aibu yako ni nini? Mimi sijui, lakini wewe unajua aibu yako ni nini. Ni kutafuta kazi kwa muda mrefu na haujapata. Aibu yako ni nini? Ni biashara yako kutokukua na kuongezeka, hakuna faida unapata. Aibu yako ni nini? Eneo lako ambalo linakutesa na unajisikia aibu kabisa ni nini? Ni magonjwa ulionayo. Aibu yako ni nini? Mimi sijui, lakini wewe ndani yako kabisa unajua shida gani ambayo inakutesa na inatengeneza aibu, kutokupata uzao. Wengi wapo kwenye ndoa lakini adui amekamata matumbo yao, wanapambana kabisa lakini hakuna namna, wanatoboa, watu hawapati uzao. Aibu yako ni nini? Kufeli mitihani, masomo kila siku. Aibu yako ni nini? Aibu yako ni nini? Mungu alimkumbuka Raheli, Mungu akamuondolea aibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akamuondolea aibu yake. Manake aibu za watu wengi sana zimekuwa zikitesa maisha ya watu wengi.
Zimekuwa zikitesa maisha ya watu wengi. Ukisoma na mimi baadaye tutaingia kiundani zaidi. Ukisoma na mimi kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 15, neno la Mungu linasema mchana kutwa fedheha yangu i mbele yangu na aibu imeufunika uso wangu. You can imagine, Zaburi anaandika, anasema mchana kutwa fedheha yangu i mbele yangu na aibu imeufunika uso wangu. Manake lifestyle, aina ya maisha unayoishi yanatengeneza aibu, yanatengeneza aibu. Na aibu nyingi sana, pamoja na kwamba zinatengenezwa na maisha tunayoyaishi, lakini aibu nyingi sana pia zinatengenezwa ndotoni. Sasa baadaye nitakuja kuingia kiundani, ni kuonyesha hata baadhi ya ndoto ambazo huwa zinakutengenezea mazingira ya aibu, kwamba baadaye utaaibika, baadaye utaaibika kwenye eneo fulani la maisha yako. Wengi sana kuna ndoto fulani wanaziota, kuna ndoto fulani wanaziota. Hizi ndoto zinakutengenezea aibu ya kesho yako. Usipozikataa leo hii, usipoziombea zitoke kwenye maisha yako leo hii, kesho yako utaaibika. Asa sijui utaaibika kwenye eneo gani? Utaaibika kwenye ndoa yako, utaaibika kwenye mahusiano, utaaibika kazini, utaaibika wapi, popote pale. Lakini usipokuwa makini kuikataa hii ndoto kwa maombi, utaaibika. Kwa hiyo kuna aibu nyingi ambazo zinatengenezwa na maisha tunayoyaishi, lakini pia aibu nyingi zaidi pia zinatengenezwa kwenye ndoto. Shetani anakuletea hii ndoto, na nimekwambia nitakuelezea baadaye ni ndoto ya aina gani. Shetani anakuletea hii ndoto, na wengi sana wamekuwa wakija madhabahuni wanasema, mtumishi, nimeota hii ndoto, ina maana gani? Nimeota hii ndoto. Na wengine nimekuwa nikiwajibu kabisa, na wengine nimekuwa nikifanya maombi pamoja nao. Sasa baadaye tutaomba kwa sababu watu wengi pia wamekuwa wakiota aina hii ya ndoto, na ni ndoto ambayo inatengeneza aibu ya kesho yako. Unajikuta baadaye sasa hauzai, haupati mtoto, upo kwenye ndoa miaka mingi, unajikuta wewe ni mtu ambaye hauolewi, aibu tayari kwenye familia, wote mnaachika, mnaolewa, mnaachika, mnarudi nyumbani, wengine mnazalia nyumbani, mmejikuta ni yani wale wale kama bado mnalelewa na wazazi, lakini pia paka mna watoto wenu sometimes. Masingle mothers sio kitu cha kawaida. Unajikuta mzazi mmoja ndo analea mtoto. Roho za aibu zimepita kwenye maisha ya watu wengi sana. Na aibu, bad news ni kwamba aibu kwa bahati mbaya sana imekuwa ikitengeneza roho ya uchungu, roho ya uchungu, na roho ya uchungu inakutengenezea upweke ndani yako. Unapotengenezewa upweke ndani yako, unajikuta umebaki peke yako, unajiona umebaki wewe na kivuli chako, na hapo ndo kwenye mazingira mabaya na magumu sana ya kufanya maamuzi magumu kwenye maisha yako. Hili ndio eneo ambalo tunakutana na watu ambao wamejinyonga. Hili ndio eneo ambalo tunakutana na watu ambao wamekunywa madawa mengi wamekufa. Hili ndio eneo ambalo tunakutana na watu wamejirusha magorofani. Hili ndio eneo ambalo tunakutana na watu wameamua kujirusha barabarani na wakagongwa na magari. Hili ndio eneo ambalo watu wanafanya maamuzi magumu sana, magumu sana. Lakini chanzo, I want to take you step by step, nikupeleke hatua kwa hatua. Chanzo cha halisi kabisa ambacho kilitokea ni watu walipewa roho ya aibu na shetani. Watu walitengenezewa roho za aibu na shetani. Baada ya roho ya aibu kukua na kutokuichukulia serious katika maombi, ukaiacha kwenye maisha yako, inatengeneza uchungu. Manake aibu inatengeneza uchungu, uchungu unatengeneza upweke. Ukibaki na hali ya upweke kwenye maisha yako, unajikuta unafanya maamuzi magumu sana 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 kwenye maisha yako. Nataka nikuombee baadaye. Nataka nikuombee baadaye. Wengi sana hapo kwenye haya mazingira. Hasa mimi sijui upo kwenye stage gani. Sijui kama upo kwenye stage ya aibu, ama sijui kama upo kwenye stage labda ya roho ya uchungu, una roho ya uchungu ndani yako, ama upo kwenye stage ya roho ya upweke, sijui upo kwenye level gani. Lakini katika mazingira yote haya nitahakikisha na kuombea. I want to pray for you. Nataka nikuombee kabisa. Nataka nikuombee. Kuna ishara, kuna maajabu na kuna miujiza ambayo Mungu anakwenda kuitenda kwenye maisha yako. Wengine mmeshakatiwa tamaa kabisa. Yaani kuna watu wamewakatia nyinyi tamaa. Yaani wamekuchukulia kawaida, wamekuweka pembeni. Hauko kwenye list ya watu wanao deserve, wanaostahili. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Usikose ibada ya baadaye. Nambari yangu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Hakikisha mtu wa Mungu, baadaye tunaungana katika maombi kwa undani sana sana sana, tuweze kusaidia mtu, kwa sababu neno la Mungu limekuja kwa kipindi hiki, limesema kuna nafsi ya mtu inatakiwa iponywe, kuna nafsi ya mtu inatakiwa isaidiwe, kuna nafsi ya mtu, kuna nafsi ya mtu. Sasa sijajua kama ni wewe, neno hili linakufaa wewe ama mtu mwingine, lakini Mungu wa mbinguni akukumbuke, Mungu akusaidie. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tukutane baadaye, lakini kwa sasa shalom.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu
Imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu
imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami. Niyo Kwangu niondolee.